J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje mzee?
Majina yako ni nani?
Asa kwa majina naitwa Paulo Kiravu.
Sasa ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mnyama.
Simba Sports Club.
Dam dam.
Mmekuwa mnajiamini sana kwenye fainali hii. Kwa nini unajiamini sana na timu yako?
Mzee, tunajiamini kwa sababu kwanza kikosi tunacho. Kikosi kipana, na ukitegemea juu kwamba juzi kati tumetoka kwenye mechi ya mwisho ya NBC tumechukua ushindi. Tumemfunga kwenye uwanja huu wa Mkapa hapo, tumemfunga goli 2-0. Kwa hiyo tuna uwezo leo na kumpiga sana mtani, yule ni mtani, tunamfunga tu.
Lakini amebadilika sana kikosi chake.
Hajabadilika sana kwa sababu kwanza yeye ameanza upya. Tambua kwamba msimu uliopita alikuwa na Nabi na msimu huu yuko na kocha mwingine mpya. Kwa hiyo ni kikosi kipya ambacho anaanza kukisuka. Ni tofauti na kikosi ambacho kilipita.
Watani wako wanajiamini sana kutokana na ulivyocheza na Singida Big Stars. Wanasema kwa mpira ule ukiwaletea leo wanataka kukupiga goli nyingi sana.
Kwanza jambo la kwanza natakiwa kujua kwamba siku zote timu kubwa kama timu kubwa ni lazima timu kubwa huaga inakuwa na mbinu ambazo zinasaidia kwamba timu ifanye nini, ifikie mafanikio. Ukikuta unaenda kwenye kombe, sio lazima ufunge goli 2, 3, 4, 5, lakini ushindi kwa ajili ya kudetermine kwenda nini, kupata kile ambacho unakitarajia. Kwa hiyo timu kubwa huaga inacheza kwa technique. Kwa hiyo ile nayo ni mbinu ya mwalimu ya kucheza kwa ajili ya kupata ushindi, lakini hakutaka kuonyesha mbinu zote kwa sababu anajua mpinzani wangu yuko hapa hapa.
Leo una imani leo unapata ngao ya jamii ya 10, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba tangu 2001 ilipoanzishwa ngao ya jamii ana vikombe 9. Leo akipata kinakuwa cha 10, Yanga ana vikombe 7, leo akipata kinakuwa cha 8. Kwa hiyo leo una imani cha 10 unakitengeneza.
Leo natengeneza historia mpya. Kikombe cha 10 nakichukua, ni historia mpya ambayo nataka niiweke mimi kama Simba Sports Club, kwa sababu kwanza ni timu ya kitaifa, ya mataifa. Sisi tunacheza, unajua mashindano yetu ni makubwa. Sisi hatuchezi ndondo kama wenzetu. Watani wetu wanacheza ndondo, lakini kiujumla kimpira dabi huaga haitabiriki. Dabi ni ngumu, huaga dabi inakuwa ni ngumu, lakini uhalisia ni kwamba naenda kushinda leo.
Fiston Kalala Mayele misimu miwili iliyopita, kuna msimu wa 2021 22 na 22 23 ndio ambaye ameamua game. 21 22 alipata goli moja, ilikuwa kwa 0 nakumbuka. 2022 23 mabao 2-1. Leo hayupo. Wategemea Yanga wanaweza kutengeneza hiyo rekodi yao kwa kuwa na namba 9 ambaye ataenda kuimaliza leo Kennedy Musonda kama atapangwa au huyo Hafizi Nkoko Konkoni.
Kiujumla Yanga mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumzia, kwanza wana pigo la kwanza la Nabi kama nilivyozungumza mwanzoni. Pigo la pili ni namba 9. Mayele ni mchezaji ambaye alikuwa wa kipekee pale Yanga, alikuwa anaamua matokeo mwenyewe. Sio kwamba ni support ya wenzake kwa ajili ya kuamua nini matokeo, lakini yeye mwenyewe uwezo binafsi ulikuwa unampelekea anafanya nini, anaamua matokeo. Kwa hiyo kwa namba 9 ukimwangalia Musonda, yule Musonda ukiangalia uhalisia ni kama winga. Sio namba 9 ambayo ni ile halisia akina Fiston Mayele, au ukienda ukimchukua kama akina Erling Haaland. Ni zile namba 9 ambazo tunaziangalia kwa ujumla, si ndio? Lakini Musonda ni kama winga. Naona kidogo labda mtu ambaye wanaweza kuingiza na element ya namba 9 ni kama Mzize. Lakini Mzize bado naona kwamba kwenye michuano mikubwa kama hii sio yule mtu wa kuleta pressure kwenye timu ambayo unamwangalia, una mtu kama Inonga, una mtu kama Zimbwe Junior. Ni kitu kigumu sana kwenye hiyo ngome ambayo kuipita hiyo ngome ngumu sana. Yeah.
Wapinzani wamekuwa wakijivunia zaidi soka lao ambao sasa hivi na baadhi ya wachezaji wao kama akina Maxi. Leo unaenda kumwambia nini mpinzani kutokana na kikosi chako pia ambacho ni kizuri na ukiwa na wachezaji wazuri kama akina Che Fondoh Malone, wakina Fabrice Ngoma?
Mtani ujue mimi namwambia kwamba mtani ajipange kwa sababu nina kikosi kizuri. Sema kama juzi pale Simba kwa kikosi cha juzi wakati nacheza na Singida, kilichokosekana ni playmaker. Kama mtu ulikuwa unaangalia mpira vizuri. Pale ukiangalia Saido alikuwa anacheza mpira, anakimbia na dribble sana. Lakini jinsi ya kutengenezea wenzake ilikuwa ni ngumu. Lakini uhalisia ni kwamba kwa leo, kwa sababu mpishi wa mambo yupo, wanamjua Triple C, yule mwamba wa kutengeneza mipira milaini. Kwa hiyo leo wajipange.
Leo game ni ya pressure sana. Nafahamu kuna watu leo wataumia hata kula watu kula baada ya mchezo wa leo. Wote wapokeaje matokeo ikitokea leo umepoteza mchezo wa leo?
Kwanza mpira una matokeo matatu.
Kuna kushinda, kushindwa na kusuluhu. Lakini mimi nategemea matokeo ambayo nitakayopata ni ushindi, lakini ikitokea nimefungwa mimi hata kula nakosa nguvu. Mimi ni shabiki damu damu, mnyama, yani nikisema mnyama ni mnyama kweli. Lakini uhalisia ni kwamba leo nashinda. Jumapili ya leo nashinda. Tarehe 13 naiandika historia ya kuchukua ngao ya jamii pale Mkwakwani. Na napiga pale paridi mpaka Dar es Salaam. Tunashangilia ubingwa.
Samba litaonekana, maana kwenye mechi ya Singida Big Stars Mwalimu Robertinho alisema alishindwa kucheza kutokana na uwanja kwake haukuwa rafiki na mchezo wake ambao alikuwa anautaka, maana anataka mpira ambao wa samba.
Samba litaonekana kwa sababu nategemea kwa mtazamo wangu ingekuwa mimi ndo napata ile nafasi ya kusemea labda kwa pale mbele, fomu ya pale mbele wachezaji kuanzia ile namba 10 kwenda mbele kwamba acheze na nani na nani pale, ungemweka mtu kama Chama, unamweka mtu kama Moses Phiri, alafu mbele yake unamweka Kibu Dennis, alafu sasa mbele yake umweke Baleke. Samba linaonekana kwa sababu mpishi akitengeneza pale anajua ana supply kwa, unaenda winga, winga unaingia katikati, tunaweka goli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo leo samba linaonekana na ushindi nachukua.
Unawaambiaje wadau ambao wanakutazama sasa hivi, wadau wa soka? Kuna wadau wa timu nyingi sana, kuna wengine mpaka sasa hivi bado maumivu yanaendelea kutokana na game ambayo inaendelea ya Azam na Singida Big Stars. Tayari Azam washampiga mtu bao 2 na baadaye tunategemea mchezo mwingine wa fainali.
Mimi nawaambia kwamba watu leo wana Simba, kwanza nianze na wana Simba, wajiamini. Tunaenda kuonyesha kitu cha muhimu. Tunaonyesha kitu cha kitofauti na mechi iliyopita, na nawaambia watani wetu kwamba wakae vizuri kwa sababu tunashinda, ila watu wajae waangalie mpira, wa enjoy soka. Litapigwa samba loketo leo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini? Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.